Amani ni suala mtambuka ambalo nchi yoyote duniani inaota kuwa nayo, na unapozungumzia amani hauwezi kuacha kuwazungumzia walinda amani wa Umoja wa Mataifa ambao wametoa maisha yao kuhakikisha dunia inakuwa mahali salama pa kuishi na amani inatawala. Mwandishi wetu Aneti Nyoni amehudhuria maadhimisho ya siku ya kimataifa ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa nchini Tanzania na kutuandalia ripoti ifuatayo.
Nchini Tanzania, jijini Dar es Salaam, katika uwanja wa Mashujaa Mnazi Mmoja. Na kinachoendelea hapa ni maadhimisho ya kimataifa ya kuenzi mchango wa walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka Tanzania, ambapo kidunia huadhimishwa kila ifikapo Mei 29. Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Balozi Liberata Mulamula, ndiye mgeni maalum katika tukio hili. Anasema siku hii inaonyesha kutambua mchango wa walinda amani wa Umoja wa Mataifa sehemu mbalimbali duniani ikiwemo Tanzania.
Shukuru pia wanafunzi wametukumbusha viongozi wetu kuanzia Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Mandela, Nkrumah na wengine. Mwaka huu maudhui ya maadhimisho haya ni kwamba tunaamini kwamba amani italetwa na watu na amani italetwa na umoja wetu na ushirikiano wetu. Tunawakumbuka mashujaa wetu waliopoteza maisha yao katika kuleta amani duniani. Tumempoteza Lieutenant Colonel Christopher Edward Kavalambi aliyepoteza maisha yake akiwa kazini, akiwa na kikosi cha Umoja wa Mataifa MONUSCO. Huyu tulimpoteza tarehe 14 Mei mwaka jana 2021. Tumempoteza pia ambaye sakuwa huyu ni raia Sofia Ramadhani Chomba ambaye alifariki tarehe 15 Mei 2021 na wengine wengi.
Mwakilishi mkazi wa Umoja wa Mataifa nchini Zlatan Milisic hapa anazungumzia mchango wa walinda amani wa Tanzania wanavyoshiriki ulinzi wa amani katika nchi zenye migogoro.
We thank the United Republic of Tanzania for playing its part in promoting peace. This country has a rich tradition of helping other countries. Today, United Nations recognize the United Republic of Tanzania as the 13th largest contributor of uniformed personnel to UN peacekeeping missions. Tanzania currently deploys nearly 1,500 military and police personnel to the UN operations in Abyei, Central African Republic, Democratic Republic of Congo, Lebanon, and South Sudan. In particular, we recognize and applaud Tanzania's effort to enhancing the participation of female UN peacekeepers in order to support societies in conflict and recovering from conflict. Female peacekeepers add a special value in establishing peace. Their
Muliro Jumanne Muliro ni kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam. Yeye anazungumzia walinda amani wa Umoja wa Mataifa hapa nchini, namna mchango wao ulivyo muhimu, huku akitoa rai kwa viongozi wa nchi kuhakikisha amani inalindwa.
Tanzania inatajwa sana kama moja ya mfano ambayo ina tunu ya ajabu sana. Wanatushangaa sana makabila zaidi ya 100 na kitu, lakini tunakuwa hatuko katika migogoro. Wanatushangaa sana. Unakuta nchi zingine za makabila makubwa matatu manne, lakini migogoro ni mikubwa sana. Migogoro sio kitu kizuri, na chanzo cha kuvurugika kwa amani huwa ni migogoro. Migogoro midogo midogo inaanza, inakuwa, inashika kasi, baadaye inachukua sura za kisiasa, sura za kijamii, inachafua kabisa mtiririko wa mwelekeo wa kiuchumi. Watu wanapoteza mwelekeo.
Watu wana rasilimali za kutosha, watu walikuwa na uwezo, lakini unawakuta wanaishi kwenye mabanda, wanaishi kwenye mahema, wameacha kila kitu, watoto hawasomi, wanawake wanakuwa katika sura ambazo sio za kike tena kwa sababu ya mazingira ambayo ni magumu, wanaume wako kwenye mazingira magumu. Kwa kweli ni maisha ambayo kusema kweli tusiombee.
Baadhi ya walinda amani wa Umoja wa Mataifa kutoka hapa nchini Tanzania wanazungumzia majukumu yao ya msingi katika kuhakikisha amani inalindwa hasa katika nchi zinazokabiliwa na migogoro.
Kwa hiyo kwa nafasi yangu mimi napokuwa kule, tunapokuwa katika patrol, tunaandika yale mahitaji wanayohitaji wao. Kwa hiyo tunavyoandika yale mahitaji, vitu gani ambavyo hawana na wanahitaji na ni vya muhimu, tunavifikisha katika dawati husika, wao wanaviprocess UN kule ili waweze kupatiwa misaada.
Huduma tunazopeleka kule ziko za aina mbili. Huduma ya kwanza ni ile tunaita armed force, kwamba ni askari ambao mtakuwa mmepewa mandate ya kutumia silaha, ila pale tu ambapo italazimika, hasa kwenye kulinda uhai wa mtu ambaye sio sehemu ya ule mgogoro, kwamba mlinda amani shughuli yako moja ni kuhakikisha kama ni wanafunzi, walimu ambao sio sehemu ya ule mgogoro, basi wasiathirike kwa namna yoyote na ule mgogoro. Lakini pia mission za pili ni zile ambazo tunaita non armed mission, kwamba uko kule lakini hutaruhusiwa kabisa kutumia silaha. Kwa hiyo diplomasia inakuwa ni kubwa zaidi, na kikubwa kinakuwa ni capacity building, kuwajengea uwezo wa kada zote, utendaji wa polisi, haki za binadamu, namna ya kusuluhisha ile migogoro ili kufikia maridhiano ya pamoja na kupata amani.
Siku hii inaadhimishwa ikiwa walinda amani zaidi ya 4,000 wamepoteza maisha katika ulinzi wa amani chini ya Umoja wa Mataifa toka mwaka 1948. Anet Nyoni, Tumaini Habari.